Ya, tuna wasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ni majaliwa tena mazuri kuweza kupata na nafasi ya kuweza kuzungumza tena na kuweza kuchangia mawili matatu kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Tutakwenda kusoma katika Malaki 4 sura ya 5 hadi 6. Tasoma katika jina la Bwana. Malaki, Biblia inasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Amen. Nitachukua tena katika Ufunuo sura ya 10, Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7. Biblia inasema, Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Amen.
Amen.
Ya, jioni ya leo ama usiku wa leo nilipenda tu niweze kuzungumzia kidogo kutokana na changamoto kubwa ambayo inajitokeza katika ulimwengu wetu wa ujumbe kuhusiana na huduma ya kanda. Mahali ambako natoka kusoma katika Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7, Biblia iko wazi kabisa, inasema isipokuwa katika siku za sauti.
Mm.
Ina maana kwamba Biblia inatambua kwamba itakuja siku. Ilikuwepo siku ambayo ilikuwa ni siku ya Paulo, alikuwa mjumbe wa kwanza akapita, akaja Irenea, akaja Kolomba, akaja Martin, akaja hadi Wesley. Hawa wote walipita, lakini Biblia inasema isipokuwa wakati wa sauti ya malaika wa saba. Kwa nini Biblia inasema wakati wa sauti? Biblia inaposema sauti, inabidi tuamini kwamba ni sauti. Ina maana kwamba tunaishi wakati wa sauti ya malaika wa saba. Na huyu malaika wa saba kama tulivyosoma Malaki 4, Biblia inasema ni kwamba ni angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba.
Mm.
Tunaona kwamba huyu Eliya wa Malaki 4 ndiye yule yule anayecheza na nafasi ya malaika wa saba, kama jinsi Biblia inasema. Biblia inasema isipokuwa wakati wa siku za malaika wa saba, sauti ya siku ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakapotimizwa kama alivyoahidi kwa watumishi wake au manabii.
Amen.
Kwa hiyo utata unaokuja sasa hivi ni kwamba kwenye huduma ya kanda unakuwa na changamoto nyingi sana, na ni huduma ambayo inakuwa kana kwamba ni huduma ambayo ndugu Joseph Branham ndiyo amekuja kuiingiza katika ulimwengu wa ujumbe. Lakini tumesaulika kwamba miaka michache iliyopita tulikuwa tukikuwa na imani kwamba chochote alichokisema ndugu Branham ni kweli kwa bibi harusi. Bibi harusi atasema amina.
Amen.
Chochote alichokisema mjumbe, bibi harusi atasema amina. Kwa hiyo nitaenda kusoma kwenye ujumbe unaitwa Elijah and Elisha. Ulihubiriwa kwenye mwaka 54 mwezi wa 3 tarehe 10 na tarehe 4. Nitasoma, ndugu Branham anasema, the way about you can read a book, read a sermon, but you'll never get out of it.
Mhm.
Amen. Lest you hear the person preach that sermon, the spirit goes with it.
Amen. Mm.
Narudia tena, maana tulisema kwamba tunaamini mjumbe, na ulimwengu tuko tunaishi, mitazamo imekuwa mingi sana.
Mhm. Amen.
Kuna makundi mengi makubwa yamejenga makundi makubwa makubwa kutokana na mafundisho walioyaleta ndani ya ujumbe.
Amen.
Ukienda kuangalia kuna wamoja wanaosema ngurumo zimefunuliwa, wengine wanasema ngurumo hazijafunuliwa, wengine wanasema Yesu alishaka kuja, wengine wanasema Yesu bado hajaja. Kwa hiyo unakuta kwamba kila mchungaji anapoibuka anakuja na mtazamo. Ni kipi kitamfanya bibi harusi aongee lugha moja? Na hii yote mitazamo, mafundisho yote yanatokana na kile ambacho ndugu Branham amesema. Kila mmoja atasoma jambo, anakuja hapa, nimeelewa hivi. Lakini sikiliza kile mjumbe anasema kwenye Elijah and Elisha.
Ulihubiriwa kwenye 54 03 09 004. The way about you can read a book, njia ambayo unaweza ukasoma kitabu, read a sermon, ukasoma mahubiri fulani, but you'll never get out of it, lakini hautapata chochote kutokana na hiyo, lest you hear the person preach that sermon, hadi pale utakaposikia yule mtu aliye hubiri yale mahubiri.
Amen. Mm. Mm. Ndiyo.
The spirit goes with it, roho inaambatana nayo.
Mhm.
Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana unaweza ukasoma kitabu, unaweza ukasoma vitabu vya jumbe. Nabii anasema hautaelewa chochote isipokuwa umsikie yule aliyehubiri huo ujumbe, ndipo sasa utaelewa, maana roho inaendana na hilo.
Amen.
Nitasoma na nafasi nyingine, nitaenda kwenye muhuri wa tatu. Muhuri wa tatu ulihubiriwa mwaka 63 mwezi wa tatu tarehe 20. Muhuri wa tatu, paragrafu yake ya 14.
Mm.
Ndugu Branham anasema wakati mwingine, wakati tunaposoma tu, na sasa iweni waangalifu sana, na wakati unaposoma chukueni kanda.
Mm. Ndiyo. Amen. Mm.
Amen, chukueni kanda,
Kanda.
sikilizeni kwa makini sana,
Sana. Amen.
kwa sababu utalipata kwenye kanda, kwa sababu wamekuwa wakizicheza kanda hizo na ni nzuri, zinasikika vizuri.
Amen.
Kwa hiyo mtalisikia vizuri zaidi humo. Narudia tena, nabii anasema kwenye muhuri wa tatu paragrafu yake ya 14, wakati mwingine, wakati tunaposoma tu, na sasa iweni waangalifu sana, maana chanzo cha haya mafundisho yote tuko nayo, wahubiri walisoma, baada ya kusoma wakajenga fundisho, na lile fundisho limejengwa juu ya nukuu ambayo ni ya kweli, ni halisi, imesemwa kabisa na ndugu Branham ameizungumza.
Ikiisha.
Na ndio maana utasikia kwenye ujumbe wa kutambua siku yako na ujumbe wake, ndugu Branham anasema huko Arizona watu walikatakata kanda, wakajaribu kumfanya ndugu Branham azungumze jambo ambalo yeye hajalisema.
Mm.
Walifanyaje? Walikatakata kanda na kuziunga. Na leo wahubiri wanafanya vivyo hivyo. Unakuta kwamba mhubiri anapopanda mimbarani anataka kuhubiri jambo fulani, analeta nukuu kutoka kwenye majumba 70 ya Danieli, analeta nukuu kutoka kwenye imani, kazi ni matendo yaliyodhihirika, anakata nukuu, anatoa kwenye pengo kati ya mihuri saba na nyakati saba za kanisa, anatengeneza fundisho lake. Nabii anasema watu wanakatakata kanda ili kumfanya ndugu Branham aseme jambo ambalo yeye hajasema. Na ndio maana utaona kwamba kuna muhimu kwa bibi harusi wakati ambao tuko tunaishi, kutokana na Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7, isipokuwa wakati wa sauti.
Amen. Mm.
Ndio maana kanda ilirekodiwa, sauti ya nabii Branham ilirekodiwa. Haikurekodiwa ili wachungaji wajifunze kanda afu watuambie sisi kile ambacho ndugu Branham amesema.
Ana.
Hapana. Lengo ya kunakiliwa mahubiri ya ndugu Branham ilikuwa ni kwamba kila bibi harusi mahali popote ambako atakuwa asikie mwenyewe kwa sikio yake, sio sisi wahudumu tuwaeleweshe watu ujumbe.
Amen.
Na ndiyo hapo tulipoangukia. Na ndio maana unakuta leo wahudumu wameinuka na kupiganisha huduma ya kanda, ni kwa sababu wameshajipanda ndani ya waumini. Hawapendi watu wamsikie ndugu Branham peke yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unaweza ukasoma kitabu, sio shida. Na mahubiri mengi tumehubiriwa ni katika kusoma kitabu.
Amen.
Huyu mhubiri atakuja amesoma mihuri, amesoma nyakati saba za kanisa, amesoma, ni dokta mzuri sana, lakini akiibuka anakuja na fundisho lake.
Mm.
Sasa tuko wakati ambao tunahitaji bibi harusi aje pamoja. Ni kipi kitakachomrudisha pamoja? Ni huduma ya kanda peke yake.
Amen.
Maana Waefeso 4 wote wanajipinga, wote wameleta matofauti, Lakini tunaposikia ujumbe wote kwa pamoja, sauti ya mama tai ikimzungumzia mwana tai, ndugu yangu, itakuwa ni kumwandaa bibi harusi kikamilifu kwenda nyumbani. Ndugu Branham anasema nimeshawishika sana, watu hawamfikii Kristo mara moja.
Amen.
Wachungaji wamezaliwa sana ndani ya waumini. Leo cha kushangaza, watu wanaweza wakatoka Afrika wakafika Marekani, wakafika kwenye kuko kutaniko la ndugu Branham, Branham Tabernacle, wamefika pale, lakini cha ajabu wanapigia wachungaji wao walioko Afrika simu, huku hatujakuta ujumbe, na wanaanza kanisa yao ya ujumbe kando na kanisa la ndugu Branham.
Yeah.
Ni kwa nini wachungaji wamepanda mitazamo yao ndani ya waumini?
Amen.
Kwa hiyo watu wanatembea na imani za wachungaji wao badala ya kutembea na kile ambacho ujumbe unasema. Ndio maana Biblia inasema isipokuwa wakati wa sauti.
Amen.
Na ndugu Branham anasema mimi ni sauti ya Mungu kwenu.
Amen.
Kitu kingine wapendwa, acha niwakumbushe. Wakati wa ndugu Branham, mchungaji Nevo alikuwepo pale, lakini hatuna rekodi zozote za mahubiri za ndugu Nevo. Lakini leo mchungaji akisafiri ana rekodi mahubiri yake, hata akienda sehemu kutaniko lake linabakia linamsikiliza mchungaji. Wakati wa ndugu Branham hakuna mahubiri yoyote ambayo tuko nayo, lakini leo kutokana na kuchunga ile mitazamo, sikiliza kile ndugu Branham anasema. Kwa hiyo mapenzi makamilifu ni kumsikia yeye mwenyewe anatuzungumzia. Sikiliza nabii anasema kwenye ujumbe wa 63 ulihubiriwa tarehe 9 mwezi wa 9 tarehe 1 asubuhi, inaitwa Ile Ishara, paragrafu yake ya 391. Ndugu Branham anasema, unaona, nazungumza katika kanda, pia mnafahamu na nyingi zake, nami sisemi hapa kanisani, sote tumekuja kutoka nje na kisia, bali huenda kukawa na maelfu baada ya maelfu watakaosikia kanda hii. Hawa si wahubiri, hajasema wahudumu, watakaosikia kanda hii, waona, na hiyo ni huduma.
Amen.
Kwa Kiingereza inasema ni ministry. Kuna mtu atakayeingia Yeriko kwa siri, mwajua, akiwa na kanda. Kwa hivyo tunataka kumpata yule mzao aliyechaguliwa tangu awali inapoingia mle, waona, kwa maana ile ghadhabu inakuja. Mzao halisi anapatikana kwa kanda.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kuna watu watajipenyeza katika Yeriko, watajipenyeza, maana hii ni huduma.
Ndiyo.
Ndugu Branham anatambua kwamba kuna huduma ya kanda ambayo itaenda ulimwenguni kote na itampata mzao halisi yule aliyechaguliwa tangu awali inapoingia mle.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashuka naenda kwenye ujumbe mwingine. Ushuhuda ulihubiriwa mwaka 63 mwezi wa 11 tarehe 28 asubuhi. Paragrafu yake ya 19, ndugu Branham anasema huduma ya kanda ni ya ulimwengu wote. Amen.
Amen.
Haijasema kwamba ni wachungaji.
Ana.
Narudia tena, ujumbe unaitwa Ushuhuda, ulihubiriwa mwaka 63 mwezi wa 11 tarehe 28 asubuhi. Paragrafu yake ya 19, ndugu Branham anasema huduma ya kanda ni ya ulimwengu wote.
Amen.
Amen. Kila mahali. Nafikiri ni njia moja aliyo nayo Mungu kusambaza ujumbe katika nchi za makafiri, kule ambako yabidi zitafsiriwe, na kule Ujerumani na kwingineko wanazo kanda zinazopelekwa katika makusanyiko yao.
Amen. Mm.
Oh, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ya mamia na mamia ya watu, nao hutia vitu vidogo katika masikio yao na kuvichomeka katika kinasa sauti, na jinsi tu Ninavyozungumza, mhudumu husimama huko akizungumza vile vile na katika lugha zingine na kuleta mbele ya mamia ya watu, na mamia ya watu wanaokolewa na kuponywa kupitia tu kanda zinazosambazwa kote ulimwenguni, zote katika Kiingereza, lakini zikitafsiriwa katika lugha nyingi nyingi sana za makabila kote ulimwenguni.
Ndiyo. Mhm. Amen.
Wao wanatupasha habari kwa njia ya barua. Amen.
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 Sio habari ya ndugu Joseph Branham kwamba ndugu Joseph ameleta mafundisho ya kanda. Haiko ndugu Joseph. Kwanza watu kabla walisema tunaamini ujumbe wote wa Branham. Leo na ujumbe wa Branham unasema kwamba Joseph Branham ni nabii.
Amen.
Na nabii anasema manabii wa Mungu hawakoseaki.
Ndiyo.
Na nabii anasema kwamba roho ilikuwa ndani ya ndugu Joseph ni roho ya ndugu Branham maradufu.
Amen.
Sijui ni roho ya nani. Nabii anaposema ni roho yake maradufu, wewe amini kwamba roho ya ndugu Branham ndani ya Joseph maradufu.
Amen.
Oh ndugu, utamfanya ndugu Joseph roho ya Elia aje mara sita. Hajasema roho ya Elia anakuja mara sita. Ni roho gani sijui. Ndugu Branham anasema roho wake atakuwa ndani ya Joseph maradufu, na bibi harusi ataamini
Amen. Amen.
Ndiyo.
wala hata tafuta kuelewa.
That's it.
Amen.
Hiyo inatosha.
Kwa hiyo huduma ya kanda haiko ndugu Joseph Branham anakuja kuileta kwa bibi harusi.
Ah, hapana Fred.
Ni kitu ambacho ndugu Branham alikizungumzia kwamba huduma ya kanda ni ya ulimwenguni kote.
Amen.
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 Wachungaji wana huduma yao ya mahali, ni mchungaji wa mahali, lakini kanda ni ya ulimwengu kote.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana mchungaji wa Afrika hawezi kuja kuwa mchungaji hapa, hawezi kuja kurules mtu wa hapa. Hapa kwetu Australia ni lazima alichaguliwa na makutano, ni lazima anajulikana kwamba hapa ndo mahali kwake.
Amen.
Lakini huduma ya kanda, nabii anasema ni ya ulimwenguni kote, na watu wanaokolewa na wanaponywa kupitia huduma ya kanda.
Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa kuna Waefeso ambao wameenda zaidi ya neema, wakasema unajua huduma ya kanda haina moto. Haina moto, inabidi sasa sisi wahudumu wa Efeso 4 njoo tutie moto. Mungu awasamee sana
Amen.
Amen.
na Mungu awahurumie sana.
Amen.
Amen.
Hakuna siku nguzo ya moto itakuja kukuhakikisha wewe Efeso 4.
Ah.
Nguzo ya moto imemhakikisha Branham kwa sababu amepewa ujumbe, chakula kilichonakiliwa kwa
Amen.
Amen.
wakati uliofaa,
Amen.
Amen.
chakula cha kiroho. Maana Biblia inasema isipokuwa wakati wa sauti. Singesema isipokuwa wakati wa sauti ya wahudumu wa Efeso 4. Inasema isipokuwa wakati wa sauti ya malaika wa saba.
Sauti Fred. Saba.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Seven angels.
Na kuna mahali nabii anasema kwamba ujumbe kwanza unamjia mjumbe katika eneo fulani, kisha unaenda katika maeneo mengine kupitia wahudumu waliofunzwa vizuri.
Amen.
Amen.
Lakini ukisoma hiyo nukuu vizuri, nabii anasema lakini hawa wahudumu hawaelewi kabisa umuhimu wa kurudilia tu kile ambacho mjumbe amesema.
Amen.
Na njia pekee tunaweza kurudilia kile mjumbe alisema ni kubonyeza na kucheza kanda.
Amen.
Na ndiyo mapenzi makamilifu ya Mungu. Ujiulize swali, kwa nini kanda ilikuwa ikirekodiwa? Je, ilikuwa inarekodiwa kwa ajili ya Waefeso 4? Nabii jibu nasema la hasha. Ilikuwa inarekodiwa kwa ajili ya bibi harusi asikie mwenyewe.
Amen.
Amen.
Maana anasema mimi ni sauti ya Mungu kwenu.
Kweli. Amen.
Kwa hiyo huyu mhudumu anayesema oh kanda haina moto, huyu amelaaniwa.
Amen.
Amen.
Na ndio maana unakuta kwamba leo unasikia Dar es Salaam wahudumu walifanya vikao, wako wanachukua alama ya mnyama bila kujua.
Amen.
Unapolipiga teke huduma ya kanda, umekataa Roho Mtakatifu ndani ya kutaniko lako.
Amen.
Kwa hiyo Efeso wowote wa kweli atacheza kanda ndani ya kanisa lake.
Amen.
Maana mapenzi makamilifu kwa wakati tunaoishi ni kusikia sauti ya malaika wa saba.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza kile nabii anasema. Kwa nini ifikie hivi tunafikia? Wahudumu hao wa Efeso 4 ndio wamezaa mafundisho mengi ndani ya watoto wa Mungu.
Amen.
Na mafundisho yao yameleta mtengano ndani ya watoto wa Mungu.
Ndiyo.
Utasikia hawa tayari Yesu alishaka kuja.
Hao wengine bado hajaja. Hao wengine tuko kwenye utawala wa miaka 1000. Hao wengine oh, sisi hatusuki nywele. Hao wengine, na wale ambao hawasuki wanaona wale wanaosuka ni wapagani. Ndio maana ililazimu sauti ya malaika wa saba irekodiwe ili bibi harusi atakapoisikia asiwe na mchafuko wowote katika imani lake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Tuko wakati ambao tunatakiwa kuandaliwa, na tunaandaliwa na sauti ya malaika wa saba peke yake.
Mm. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Oh, unajua mpendwa, Biblia inasema Waefeso 4 wako kwa ajili ya kujenga.
Hakuna inaanziwa.
Ndio, wapo Waefeso 4 halisi ambao watakatch vision, watalishika ono na watajua kwamba kazi yao kubwa ni kuwashawishi watu wamsikie nabii wao.
Mm.
Amen.
Amen.
Maana anasema ndugu Branham, Yesu mwenyewe anasema mimi Branham alisarenda maisha yake kwangu,
Ndi.
Mm.
mimi natumia midomo yake. Ina maana kwamba Branham alifika tu anasema kwamba mimi ni sauti ya Mungu kwenu.
Amen.
Sasa kwa nini watu hawapendi kusikia sauti ya Mungu?
Mm.
Kuna kijana Mpolonia mmoja wakati wa ndugu Branham alikuwa anachukua kanda anaenda kuzipeleka, lakini walioleta vurugu walikuwa ni wanani? Ni wahudumu, ndio walianza kupiganisha huduma ya kanda.
Mm.
Kwa hiyo hata leo wanapokusanyika wakati wa Musa, walioleta vurugu ni wanani? Ni wahudumu.
Wa Ayubu ndugu.
Walisimama wakamwambia Musa, unajifanya tu wewe ndio una huduma peke yako, wewe tu ndio unaweza ukahubiri. Ule jamaa Kora na Dathani wahudumu. Na leo yanajirudia wakati wa Yesu wahudumu,
Mm. Ndi.
Amen.
na wakati wa Branham Dar es Salaam vikao wahudumu. Wanapinga nini? Huduma ya kanda. Hawa ni wauaji wa kiroho.
Amen.
Amen.
Tunasikia huko Kongo nako wahudumu wameingia kikao. Oh, tuongee lugha moja. Mnaongeaje lugha moja wakati mmemkataa kitu kinachowafanya kuongea lugha moja?
Amen.
Na hiyo ni kusikia kanda,
Mm.
Amen.
ambayo ndiyo mapenzi makamilifu kwa wakati ambao tuko tunaishi.
Amen.
Amen.
Unapoisikia hakuna mtazamo.
Mm.
Unapoisikia hakuna sisi tunaamini hivi.
Ndiyo.
Unapoisikia haikufanyi umtenge ndugu mwingine.
Amen, frère.
Unapoisikia ni Mungu anakuzungumzia.
Amen.
Na unapokataa huduma ya kanda ndani ya kanisa lako, umemkataa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa lako.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Sikiliza. Biblia inasema inaenda ulimwenguni kote.
Mm.
Mm.
Watu wanapona kwa kusikia tu kanda.
Amen.
Sikiliza, naenda kwenye nyingine ujumbe wa Kiingereza anasema our hope is in God.
Ndiyo.
Tumaini letu liko ndani ya Mungu.
Mm.
Ilihubiriwa 510929 paragraph 98. Ndugu Branham anasema I am so happy to see this brethren here.
Mm. Mhm.
Nina furaha sana kuwaona hawa wapendwa pale.
Mm.
Mm.
Just a one line of these recorders.
Ndio.
Kwenye hiyo mstari ya hiyo marekodi, and what a work they are doing for the Lord.
Sasa. Mhm.
Ni kazi jinsi gani wanayofanya kwa ajili ya Bwana.
Mhm.
Amen.
These recordings are being sent around the nation.
Amen.
Hizi rekodi zinatumwa ulimwenguni kwenye mataifa, and they are going into homes, na zinaenda ndani ya manyumba,
Amen. Mm. Mm.
Ndi.
into halls, ndani ya kumbi, and so forth na kadhalika. They even got us in a movie picture.
Mm.
Wanaipeleka hata kwenye kumbi
Angalia mapicha
za mamovies.
Mm.
na TV.
The other day, siku ile iliyopita, to introduce these things,
Mm.
kutambulisha mambo haya.
Mm.
Sikiliza, and hundreds of people,
Amen.
mamia ya watu, being saved and healed right through these recordings.
Amen.
Amen.
Na mamia ya watu wanaokolewa na wanaponywa kupitia tu
Mm. Ndiyo.
Ka.
rekodi hizi.
Amen.
Amen.
Sasa we ni mhudumu gani huko unasema kwamba wewe una moto, kwamba kanda ziko baridi?
Mm.
Ina maana kwamba huduma, shida ni kwamba hatuelewi ndugu Branham ni nabii wa aina gani.
Amen.
Ni nabii mjumbe.
Mm.
Na ukiangalia vizuri katika zile huduma zote tano, sikiliza zile kanda za nabii, kuna mara anafundisha, kuna mara anakuwa mwalimu, kuna mara anafanya injili, kuna mara ni mwinjilisti, kuna mara anaongea kama mchungaji. Sio nabii wa kuota ndoto tu, sio nabii wa kubashiri mambo.
Ndiyo.
Huyu ni nabii anabeba ujumbe na anafanya kazi kama mwinjilisti.
Amen.
Alijua wakati utafika watu watakuwa na ukame wa neno, mafundisho yatajengwa, wahudumu watakuwa wengi.
Ndiyo. Mm. Amen. Ndiyo.
Ole wako wewe muumini ambaye hao wachungaji wenye vitambi wanafanya mikutano kupinga huduma ya kanda, wanataka kuangamiza nafsi yako.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana, maana sio vitu vya ndugu Joseph, ni vitu ambavyo mjumbe wenu amezungumzia kwamba mtapona kupitia huduma hii ya kanda.
Amen.
Amen.
Una magonjwa miaka mingi, bonyeza, cheza.
Mm. Amen.
Amen.
Magonjwa yatajitokeza yenyewe, yataondoka ndani ya nyumba yako.
Amen.
Wewe cheza kanda ndani ya nyumba.
Amen.
Ukitengwa na mchungaji, bonyeza, cheza nyumbani, na Mungu ataonekania maisha yako.
Amen.
Amen.
Mm.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Sikiliza, sikiliza kile nabii anasema. Namaliza, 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 namaliza. Oh, unajua sisi wa Efeso 4 ndo tuna moto. Huo wako sio moto, ni moto wa kuchora.
Mm. Ndiyo.
Moto halisi ni lile nguzo la moto ambalo limuongoza wana wa Israeli
Simeoni frere,
Amen.
huko jangwani.
Simeoni brother.
Nabii anasema naamini ile ile nguzo ya moto iliyomuongoza Musa ndiyo hiyo iliyopigwa picha na sayansi.
Mm.
Amen.
Kwa hiyo moto unajitosheleza wenyewe. Hatuhitaji mioto ya wachungaji wanaojipanda ndani ya waumini.
Pana.
Leo waumini hawawezi kuamua safari zao za kiroho wenyewe, ni wachungaji wanaodili maisha yao ya kiroho. Ni wakati wa kurudia kwenye sauti ya malaika wa saba, tujisikilie wenyewe. Sikiliza, nina nukuu zingine tatu namaliza. Our hope is in God.
Amen.
Tumaini letu liko ndani ya Mungu.
Mm.
Was preached in 51/09/29. Paragraph 99. Aren't you happy that men's got the message on their hearts?
Mm. Ndio.
Je, hamuna furaha kwamba watu wamepata ujumbe ndani ya mioyo yao?
Amen.
Amen.
Maybe they are not preachers.
Mm.
Labda sio wahubiri, but they are trying to get the message to the people.
Ndiyo. Amen.
Lakini wanajaribu kufikisha ujumbe kwa watu.
Amen.
Doctors, they tell me, and men of a great standing in the world are out trying to win souls for Christ. Sikiliza tu hiyo lugha vizuri.
Mm-hmm.
Madoctors waliniambia na watu wenye kuwa na hadhi kubwa ndani ya ulimwengu,
Daktari. Daktari.
Mm.
hawa ni ndani ya ulimwengu, wanajaribu kuwina nafsi kwa ajili ya Kristo. Sikiliza kile nabii anasema, God can use these things in a secondary way like this. Mungu anaweza akatumia mambo haya kama njia ya pili. May the Lord Jesus, sikiliza sasa, may the Lord Jesus bless everyone.
Amen.
Na Bwana Yesu hapa kwenye madokta hajasema bless.
Mm.
May the Lord Jesus bless everyone that hears the message.
Amen.
Amen.
Na Bwana Yesu abariki kila mtu atakayesikia ujumbe.
Amen.
Amen.
May be saved and healed.
Amen.
Amen.
Amen. Waokolewe na waponywe.
Amen.
Amen.
Ndugu, kanda inaweza ikaokoa mtu na kuponya. Amen, ni kweli.
Amen. Ndiyo.
Maana yule anayeongea sio Branham.
Mm.
Mungu frere.
Yeye ni sauti ya Mungu kwetu.
Amen.
Ni sauti ya Mungu iliyorekodiwa.
Mm.
Shida ni kwamba juzi tulikuwa tukizungumzia kwamba yakini ni ndugu Branham, yakini ni ujumbe. Sasa ujumbe unakuja unatuambia tumsikilize yakini wetu. Watu hawataki. Wahudumu inakuwa ni vikao, leo wako Morogoro, kesho Arusha, kesho yake Dar es Salaam, kesho Kinshasa, oh, kesho Europe, kesho Marekani. Ni vikao tu vya wahudumu. Bibi harusi, wake up. Hawa ni wauaji wa kiroho.
Amen.
Ndio.
Maana kama walikuwa wandugu wazuri, Wahudumu wazuri, kwa nini huduma ya kanda iwe changamoto kwao? Bibi harusi, fungua macho.
Amen.
Kwa nini iwe changamoto? Ni kwa sababu wamepanda mitazamo yao ndani yenu.
Amen.
Hawapendi sauti ya malaika wa saba iwafunue ubaya wao.
Amen.
Amen.
Ila mchungaji halisi atawachezea watoto wa Mungu kanda kanisani. Atatamani sana wamsikie mjumbe yeye mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini wanalipinga? Wanalipinga kwa sababu wamejipanda ndani ya watoto wa Mungu. Naenda kumaliza.
Amen.
Sikiliza, nabii anasema, the spoken word is the original seed.
Amen.
Yeah.
Ilihubiriwa mu 62 03 18.
Ndio.
Spoken word is the original seed. Paragraph 12. Afu inasikitisha sana, unakuta watu wanajikusanya. Timotheo iko natimia watu bila kutambua, wanajikusanyishia waalimu.
Amen.
Sasa huyu mchungaji anakuwa kana maufunuo. We, neno inasema ufunuo unamjia nabii peke yake.
Peke yake, friend.
Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kufunua hilo kwa watumishi wake hao manabii.
Amen.
Oh, huyu mchungaji na wanawadanganya, sema huyu mchungaji siku alizaliwa kabisa tuliona ishara. Huo ni utapeli wa kiroho.
Amen.
Mliona ishara gani? Ndugu, tuache kutapeli watoto wa Mungu.
Amen.
Oh, ishara wanakuwa wanakopi. Wewe wakati ulizaliwa ulikuwa kwenye vilabu vya ulimwengu, unakunywa pombe, unalewa na unaenjoy maisha,
Haya. Haya, huyu.
Ni mvua ikunyesha.
hakuna chochote kilichofanyika.
Mm.
Lakini wakati Branham anazaliwa, Yehova alitoka mbinguni akaja kumtazama mwana aliyezaliwa. Maana ilikuwa ni zawadi kubwa ambayo Mungu ameleta kwenye ulimwengu.
Amen.
Maana alijua atakuwa na kazi kubwa kwa ajili ya bibi harusi. Wewe ulizaliwa hata chura haikujua kijijini kwenu.
Amen.
Oh, na mimi ni mchungaji, siku nilizaliwa mama yangu alisema huyu mtoto ni mtoto special. Huo ni ujinga,
Ana
Ndiyo.
ni kutokujua.
mtoto, friend.
Kama usijilinganishe na Malaki 4, usijilinganishe na William Marion Branham.
Ndio malaki
Ndiyo umepewa huduma, lakini wewe ulizini, ulisharatika, ulifanya kila aina ya uchafu, lakini Branham Mungu aliepusha maisha yake. Sasa kwa nini ampendi watu wamsikie? Ni kwa sababu mmeshajizaa ndani ya watoto wa Mungu. Sikiliza, ndugu Branham anasema, the spoken word is the original seed. Paragraph 12. Na nikushaurie tu wewe mpenzi mtazamaji utakayenisikiliza, kama hujafunuliwa mdomo wako uweze kuufunga vizuri, maana ukizungumza against hili, ndugu Branham alizungumza huduma ya kanda ni huduma ya ulimwengu kote.
Ndiyo.
Leo unakuta wachungaji wako wanaita sasa vile vyenu vya kanda, vile vyenu vya kanda. Kwanza huyo Joseph, mimi nilianza huduma mbele yake, huyo Joseph Branham aje hapa nimshaurie. Wewe umelaaniwa kwa sababu hauna uoga.
Ndiyo.
Amen.
Nabii anasema mnaweza kuongea vibaya juu yangu mimi, lakini sio juu ya watoto wangu.
Amen.
Amen.
Yaani unakuta hata ujumbe mlikuwa hujauamini. Mmefanya watu wamevimbewa kiroho, mmewapandikiza mafundisho, mmewakaririsha vitu ambavyo sio neno. Muwaachie wasikie sauti ya malaika wa saba.
Amen.
Wakati umefika wa bibi harusi kumsikia Branham peke yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema ukiona mtu anatoka kanisani kwa sababu kanda ya Branham ilichezwa, ni ndugu mbuzi, ni dada mbuzi.
Amen.
Yugu yugu.
Maana Branham anasema kondoo wataliamini huduma ya kanda, lakini mbuzi watalipiga teke.
Amen.
Ndugu, usijiulize maswali ukiona mchungaji wako analipinga ni mbuzi. Ni Branham anasema.
Yugu yugu.
Msikamate kwamba ni tusi. Branham ndo anasema, nina nukuu katika ile ishara.
Ndio.
Nabii anasema kondoo wake wataitambua sauti na wataendana nalo, lakini mbuzi.
Amen.
Sasa wewe umetoka umeacha huduma ya kanda, so unaenda kufungua huduma ya mbuzi.
Mm.
Na
Mungu atusaidie sana.
Amen.
wengine ndio.
Umemkataa Branham, ni nini kinachobakia? Ni mbuzi. Branham ndo anasema, oh ndugu Jean, wewe mahubiri yako na kwa ni matusi. Ah, Branham ndo ametukana, sio mimi.
Ndio.
Yeye amesema mbuzi watalipiga teke.
Amen.
Yaani ukipiga tu teke ni mbuzi, na asilia yako ili ikuwe kondoo, utaamini huduma ya kanda.
Amen.
Na acha kusema kwamba wewe una moto, hauna moto wa kuamsha bibi harusi.
Amen.
Moto alipewa Branham peke yake.
Amen.
Wewe chota kwenye Branham ndio upate kavukuto kadogo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sikiliza kisi nabii anasema. Now we pray that you'll bring heart to understand, will bring heart to understand you today. Tunaomba kwamba itaomba moyo kuelewa leo.
Ndio.
Those who do not understand you, wale ambao hawakuelewi, bring sinners to repentance, leta watenda dhambi katika toba.
Amen. Ndio.
Bring sick people to the healing knowledge of God,
Amen.
Amen.
leta wale watu wagonjwa katika kutambua uponyaji wa kiungu.
Mm.
Oh God, oh Mungu, bless your saints,
Amen.
bariki watakatifu wako, and bind their hearts together, na ilete mioyo yao pamoja. And as these steps, amen, and as these steps, na kadhalika kama gisi hizi kanda, goes out to the cities and the churches,
Ndio.
Amen.
Amen.
ambazo zinaenda huko nje ndani ya miji, ndani ya makanisa, all out through the nations, huko nje katika mataifa, around the world, katika ulimwengu wote, may ministering brethren,
Amen.
Amen.
iweze kuwahudumu wapendwa, who as may be once misunderstood.
Amen.
Amen. Wale ambao ihudumie wapendwa, wale ambao mbele walikuwa hawajaelewa, understand now,
Amen.
Amen.
Leo.
waelewe sasa,
Amen.
Mm.
that their church might be prepared. Hey, hey, hey.
Amen.
Ili kanisa zao zikuwe zimeandaliwa.
Amen.
Ulikuwa hauelewi vizuri kutokana na mafundisho kadha wa kadha, lakini hizi kanda zinapokuja unasikia, ndipo unapopata uelewa halisi.
Mm. Amen.
Amen.
Ndio.
Siku moja mmoja mhudumu akasema, ni ndugu Branham anazungumza, muda wangu unaishi. Ndugu Branham ni ndugu mzuri sana, lakini msisikilize kanda zake.
Mhm. Mm.
Mkumbuke huyu ni mhudumu.
Ndio.
Ndugu, kisha yule ndugu mmoja akamwambia, subiri, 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 hicho unachokisema mimi nilikuwa nimechanganyikiwa hapo mbele, lakini niliposikia hizo kanda
Mm.
Ah, ah.
ndipo nilielewa.
Amen.
Amen.
Na ndio Branham anasema kitakachoandaa ni kwa kusikia.
Kabisa kabisa.
Amen.
Bonyeza bana kanda.
Sijaona mchungaji wako hapa, afu mnafanya vikao. Hawa ni wauaji wa kiroho, ndugu na dada.
Amen.
Hivi bibi harusi hauwezi kuamka hata kuamini kwamba ndugu Joseph Branham ni nabii, hamuamini tena.
Mm.
Sasa hivi inakuwa vile vya Joseph vya kanda. Mungu awahurumie sana.
Mm.
Amen.
Mm.
Sikiliza, kama ulikuwa hujawahi kuamini ndugu Joseph Branham ni nabii, na sio nabii bubu, ni nabii anayeongea na amesema you must play the tapes.
Nabii anaongea. Amen.
Amen.
Amina frère.
Mumrudishe Branham mimbarani.
Ndio.
Ni nabii, sio nabii bubu.
Amen. Ndio.
Mungu hawezi kumwambia tu Branham utapata mtoto kwa ajili just for fun.
Bana.
Mm.
Hapana.
Mm.
Karama za Mungu, Mungu hawezi kusema kwa sababu ya kusema. Kwa nini Mungu amemwambia Branham utapata mtoto na utamwita Joseph?
Amen.
Mm. Kwa nini?
Kuna lengo.
Kulikuwa na kazi.
Amen.
Amen.
Sikiliza nikusomee wewe ambaye kutokuamini kwako hakutazuia huduma ya kanda isifike ulimwenguni kote.
Amen.
Kutokuamini kwako kutakuzuia wewe mwenyewe ushindwe kumwona Mungu, maana Mungu anajificha kwenye hizo kanda unazozikwepa
Amen.
Amen.
kwenye kanisa lako,
Amen.
Ndio.
na sio kusikia siku moja.
Mm.
Kila siku.
Mkikusanyika Ijumaa, sikilizeni. Mkikusanyika Jumamosi, sikilizeni.
Amen.
Kila siku mnapokusanyika msikie,
Amen.
Amen.
maana ndiyo njia pekee itakayomwandaa bibi harusi.
Amen.
Amen.
Ni mapenzi makamilifu ya Mungu kwa wakati wetu.
Amen.
Ndio.
Najua haitakubalika na wahudumu, lakini nabii ameshaisema na ni ukweli mtupu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo bibi harusi wa kweli atakula kanda. Sikiliza, tumechoka na mafundisho wapendwa. Sikiliza, kama ulikuwa uamini Joseph Branham ni nabii, tubu na uamini tu, haujachelewa.
Amen.
Kama ulikuwa unasubiria wewe ni Tomaso nikusomee ili uamini, naenda kusomea katika Let Us See God na nitakwenda kumalizia pale.
Ndi.
Paragraph 23. Jiulize mpendwa, wahudumu wanakutana hawaamini jambo moja, lakini kwa ajili ya huduma ya kanda wanakutana kwa ajili ya kuiangamiza, kama ilivyokuwa wakati wa Yesu.
Wanaamini. Ndi.
Masadukai, Mafarisai, Waherodia wote waliungana pamoja, fundisho tatu tofauti, lakini waliungana kwa ajili ya kuangamiza huduma ya kanda ya wakati wao. Wakati alipokuwa mlimani wa mageuzi Yesu, sauti ilisema, huyu ni mwanangu mpendwa, musikieni yeye.
Msikieni yeye.
Amen.
Huduma ya kanda hiyo hapo.
Amen.
Ndio.
Hawakusema Petro, walisema musikieni yeye.
Yeye.
Amen.
Sasa imekuja tena kwa wakati wetu, wahudumu wameungana.
Mm.
Huyu anaamini kwa wake wengi, huyu haijafunuliwa, huyu imefunuliwa, lakini wameungana.
Mm.
Wahudumu wameungana. Lengo ni nini? Kuangamiza huduma. Wengine wanasema, oh, maybe you can play just the tapes on Saturday. No, sir. You must play the tapes every service.
Amen.
Iwe Saturday, iwe Sunday.
Mm.
Hayo ndiyo mapenzi makamilifu ya Mungu.
Amen.
Joseph ana ujumbe, amekuja akaangalia wahudumu wamekwepa njia. Kila mtu ana mtazamo wake. Nani atakamilisha bibi harusi?
Mm.
Ndio maana amekuja akasema you must play the tapes.
Amen.
Amen.
Bibi harusi wa kweli ataicatch vision, lakini mbuzi, usijiulize mbuzi ni nani. Mchungaji wako akiikataa ni mbuzi,
Horse. Horse.
Amen.
ndugu akikataa ni mbuzi. Yaani wewe badilisha X na value yake. Yeyote anayekataa kanda ni mbuzi.
Amen.
Sio matusi, ni Branham anazungumzia.
Mbuzi braza.
Na atakayechukia ni mbuzi.
Amen.
Maana ukiona unavimbana kwa huu ukweli wa maandiko, basi wewe ni mbuzi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maana kondoo watatamani kumsikia Branham. Hatuhitaji tena Branham wa mahistoria. Oh, unajua huyu ndugu Branham, ndugu Branham, sio ndugu Branham, ni ndugu Branham.
Bana frere. Amen.
Amen.
Nyanya.
Tunachoka na mahistoria.
Ndio.
Nyanya.
Tunabaki, oh, ndugu Branham alipofika kwenye mlima Sunset. Ndugu, hapana.
Bana.
Mm.
Kwa nini ilirekodiwa? Tuache Ukatoliki. Katoliki iliondoa Biblia.
Kaunti hapa.
Iliondoa Biblia kwenye mikono ya watakatifu, ikakuwa ni ya wahudumu.
Mm.
Na leo kwenye ujumbe hapo hapo wahudumu walivyofanya, wamechukua kanda, wamejificha kwenye vyumba vyao na wanajifunza kutokana na fundisho lao, wanaleta fundisho.
Mm. Amen.
Huduma ya kanda ndiyo huduma pekee itakayomuunganisha bibi harusi.
Mm.
Amen.
Kama ulikuwa waamini kuhusiana na ndugu Joseph, sikiliza nikwambie. Let us see God.
Amen.
Acha tumuone Mungu was preached in 59 November 29, paragraph 23. Sikiliza, taisoma taratibu.
Ndi.
When I dedicated him to the Lord,
Mm.
Ndio.
wakati nilimweka wakfu kwa Bwana, the morning, asubuhi, there was many little babies standing.
Mm.
Walikuwepo na vitoto vichanga vingi vilikuwepo pale.
Ndio.
And I had mothers with them along the altar. Na nilikuwa na wamama zao walikuwa na watoto hapo madhabahuni.
Amen.
When I picked up Joseph in my arms, wakati nilimchukua Joseph mikononi mwangu, sikiliza wewe asiyeamini, not thinking of what I was saying,
Mm. Mm.
Ndi.
sikuwaza kwa kile ambacho nilikuwa nikisema.
Mm.
I said, nikasema, Joseph my son, Yusufu mwanangu, thou art a prophet,
Ndio.
Ndi.
kwamba wewe ni nabii.
Amen.
That's my prayer, hilo ndilo ombi langu.
Mm.
Anyhow, haijalishi chochote, and I believe it will be.
Amen. Amen.
Branham wenu nyewe mnayeamini anaamini Joseph.
Mm.
Ndi.
Joseph ni nabii,
Amen.
Amen.
and I believe it will be that, na naamini itakuwa hivyo.
Amen. Ndi.
God will take everything that he ever give me.
Ndi.
Mungu atachukua vyote ambavyo aliwahi kunipa mimi, yeye nani? Branham, and double it times double, na ataifanya maradufu.
Ndi. Amen.
Mm.
Ndi.
Ataiweka wapi? Kwa mchungaji wako huyo ambaye unajisifia naye.
Joseph brother
Weka jina yako hapo nione kama inaenda kwenye ile table.
ndugu Joseph.
And put on that boy. And then when I leave, that will take my place.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Na wakati nitaondoka, atachukua na nafasi yangu.
Mm. Amen.
Amen.
Leo inakuwa vile vya Joseph, vile vya kanda vya Joseph, vile vya Joseph.
Mm.
Sisi na sisi tunaamini ujumbe. Ni ujumbe gani mnaamini?
Mm.
Wakati wewe na nyumba kumi ana kanisa lake la ujumbe, hamuoni sawa sawa.
Ni vrai.
Oh, ndugu Branham anasema kila mhudumu anapaswa kuwa na fundisho. Inabidi muelewe nabii alikuwa anasema nini.
Amen.
Mumesoma.
Ndiyo.
Msikilize sasa kile alichokuwa mlisoma wakati alikuwa akihubiri. Maana mnaposikia sauti, ipo nguvu inaambatana na ile sauti.
Amen.
Amen.
Ndugu Branham anasema Mungu atachukua vyote alivyonipa mimi, ataweka ndani ya Joseph.
Mhm.
Amen.
Ndi.
Kwa hiyo Mungu anaviweka for fun, awe tu nabii bubu.
Bana. Speak vrai. Anaongea.
Joseph Branham haiko nabii bubu,
Amen.
Anaongea ndugu.
na amekuja amesema.
Mm.
Mlikuwa mmesema kwamba chote Branham alisema ni amina. Leo Branham amekuja amewaambia Joseph ni nabii.
Mm.
Vile vya kanda. Kumbe na Branham mlikuwa mumuamini.
Ndiyo.
Wanyama.
Mumejijengea majumba, mumeingiza kipato kizuri cha pesa kupitia na jumbe huu.
Mm.
Sasa muachie wana na binti za Mungu wamusikie Branham.
Amen.
Ndiyo.
Maana Joseph huyu ambaye Branham amesema, Branham mwenyewe anaamini kwamba ni nabii.
Amen. Mm.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na Joseph ambaye ni nabii wetu amekuwa ndugu Joseph Branham na muamini ni mchungaji wa makutano yako, wewe ni wa kutokuamini.
Ndiyo.
Haitazuia huduma ya kanda isimfikie bibi harusi ule mzao teule, maana itamfikia.
Amen. Mm.
Yeye ni kama Joshua wa wakati wetu.
Ndiyo.
Na Joshua alituma vijana wa kanda wakaenda Yeriko, na hii kanda ndiyo itampata mzao teule.
Amen. Amen.
Kwa hiyo bibi harusi atasema amina kwa kanda.
Mm. Amen.
Amen.
Tumechoka na mafundisho ya wachungaji wetu, tumechoka na mitazamo ya wazee wetu wa kanisa.
Ndiyo.
Hatutaki kutembea na wazee wetu, tunatamani kutembea na ujumbe.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana mahali kote ambako utakaposikia, bonyeza, cheza.
Amen.
Hayo tu ndio mapenzi makamilifu ya Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Shalom.
Shalom.